Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye sehemu ya pili ya Face to Face episode ya 7 ambayo tuko na Evodia, mchekeshaji maarufu sana, mwigizaji maarufu sana ambaye anaonekana kwenye kipindi cha Futuhi kupitia Star TV, na naamini kwamba unamfahamu, unamfuatilia na unataka kumfahamu zaidi. Check na part 1 ambayo tayari iko YouTube na link ipo katika maelezo ama katika description ya interview hii ambayo ni part 2 ya Face to Face. Lakini usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi, lakini pia usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Mimi naitwa Renatus Kiluvia Bizzo, sawa. Kwenye Instagram, kwenye IG natumia Bizzo Showtime kama neno moja tu, BIZZO SHOWTIME. Na ukiingia kwenye bio yangu kwenye Instagram account yangu utakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel hii. Evodia, karibu tena kwenye sehemu ya pili ya Face to Face. Umepiga story nyingi sana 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 katika sehemu ya kwanza. Umetuelezea kuhusiana na maisha yako, ulikozaliwa, ulikotokea, baba, mama, pamoja na mambo mengine na namna ambavyo uliingia Futuhi. Sasa katika sehemu hii ya pili nataka tushare zaidi kuhusiana na maisha yako binafsi. Na mimi ninachojua ni kwamba umeolewa na una watoto, na watu wengi wananiuliza, hivi Evodia ameolewa, ana watoto, ana familia? Unajua kuna watu wengi kama wanaona kama ni kitu fulani ambacho kama hakiwezekani au kama ni kitu fulani ambacho ni kigumu zaidi sana. Kwa sababu nadhani pia hata na wewe unakutana sana na maswali haya. Nataka sasa uniambie, ulikutana vipi na baba watoto?
Kwa kweli baba watoto tulikutana, si unajua binadamu kutana. Tulipokutania ni hapa hapa tu Mwanza. Yeye tu aliniona kwenye TV, akapata na namba yangu ya simu, akasikia ananipigia.
Haukuwahi kumuuliza umepata wapi namba?
Nilimuuliza akaniambia nimepata kwa rafiki yangu.
Ah, kwa rafiki yako wewe kumbe. Ah, kumbe kuna rafiki yako wewe ambaye alikuwa anafahamiana naye. Kwa hiyo akakutafuta kupitia kwa rafiki. Haukukasirika kwamba inakuwaje anakupigia simu moja kwa moja bila wewe kujua amepata vipi namba? Au
Mara ya kwanza lazima ukasirike.
lazima umind sana?
Lazima. Lazima. Yaani mara ya kwanza lazima ukasirike hata kama ni wewe.
Na ikawaje sasa baada ya kukucheki kwenye line?
Baada ya kunicheki akaja Mwanza.
Akumbe hakuwa Mwanza kipindi hicho.
Maana yeye alikuwa anafanya kazi za mgodini. Alikuwa Malelani.
Ah, sawa. Ah, okay, sawa, sawa. Arusha huko Manyara.
Arusha huko Manyara.
Okay. Sawa.
Na akanipigia simu. Akaniambia nataka nije unione live.
Okay.
Na mimi nikamwambia labda naweza nikawa naongea na sio binadamu. Kama naongea na jini.
Na mlizungumza kwa muda gani? Mlizungumza kwa muda kwa miezi mitatu mnazungumza kwenye simu tu ndo akaja.
Ilikuwa ni miezi mitatu. Wanne ndo akaja.
Lakini ulikuwa umeshaanza kumpenda penda katika hiyo miezi mitatu ambayo mmezungumza.
Wanne.
Kwa sababu unajua mapenzi wakati mwingine huwa anapenya hata kwenye simu tu. Umeshaanza kuvutiwa vutiwa na yeye.
Biza bwana wewe. Nilikuwa nimeshaanza kuvutiwa vutiwa kidogo, lakini
Nini hasa ambacho kilianza kukuvutia kwa jamaa?
nilivyomuona au kwenye simu.
Kwenye simu kabla hujamuona.
Maelezo yake tu alikuwa anaongea, alikuwa anapiga swaga za zilizokamilika. Maana alikuwa apigi chenga.
Zipi hizo mfano?
Wewe waga upigi? Wewe unaga swaga?
Sasa wanaume tunatofautiana, wanaume tunatofautiana. Soga gani kwa mfano? Okay, alikuwa labda pengine mkweli,
Alikuwa ni mkweli
alikuwa ni mtu ambaye habari zake zimenyooka, sio za kona kona, na wewe kadhani
sana sana sana. Na maisha yake alikuwa anayatoa wazi. Alafu kwa bahati nzuri na mimi akampa rafiki yake simu na nani namba yangu, ambaye ni rafiki yake wa kiume, nilikuwa naongea naye sana kama shemeji yangu.
okay sana, okay. Kwa kana kuelezea.
Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa mimi nampigia simu yule shemeji yangu, ninamuuliza yule ambaye ni rafiki yake na mume wangu.
Ndio.
Namuuliza, wewe huyu jamaa yukoje hivi na hivi, uko naye hapo, naomba utoke kama uko naye karibu ili tuongee vizuri.
Tuongee vizuri.
Mimi huku namchora, kumbe namchora umbea, niambie sasa kuhusiana na huyo jamaa.
Okay.
Sasa yule rafiki yake yale alichoniambia, niambia yuko vizuri. Kila kitu
Kwa kila kitu ambacho yule rafiki yake alikuwa alichokuwa anakuambia kilikuwa kina tofauti sana na kile ambacho jamaa mwenyewe alikuwa anasema.
na kilikuwa hakipo. Kilikuwa hakipo, ndio maana mimi nikakubali. Mpaka anakuja Mwanza, nafikiri angekuja Mwanza mimi bila kukubali asingekuja. Maana yeye mwenyewe anakuambia Mwanza alikuwa hajawahi kuishi.
Okay.
Alikuwa hajawahi.
Okay.
Akaja Mwanza nikampokea na tukaonana sasa hapo. Nyanya chungu, mawese na nyanya vikakutana sasa.
Mboga ikaiva. Ngoja kwanza. Kabla ya huyo jamaa, nataka nijue kitu. Nataka useme wazi kabisa, watazamaji wanakutazama sasa hivi. Kabla ya huyo jamaa hukuwahi kuwa na mahusiano kabla?
Baada ya huyu jamaa, kabla nilikuwa nayo, yeye mahusiano yakapotea.
Sio baada, kabla. Okay.
Baadaye nikakaa mimi kama mimi.
Okay. Okay.
Yeye alikuwa sijaolewa.
Ya, lakini kwa sababu hata ndoa si inaanzia kwenye mahusiano? Ndoa inaanzia kwenye mahusiano ya kawaida.
Nilikuwa naye mahusiano
Kitu gani hasa ambacho kinakuvutia kwa mwanaume?
kwa mwanaume.
Mwanaume aweje ndo wewe Evodia unaweza kusema fine, mimi huyu mwanaume kwa kweli.
Kwa kweli mimi sikufichi. Mimi napenda mwanaume mweupe.
Okay.
Sijui kwa sababu na babangu alikuwa ni mweupe.
Okay.
Alafu napenda mwanaume ambaye ni mrefu.
Okay.
Yaani kama sijui nikwambie kama design ya nani, kama Sharobaro wakiona unavyomuona.
Yeah.
Urefu wake
Ndio, na weupe wake.
na ni shape yake hivyo hivyo. Sasa hao.
Mpaka shepu ya mwanaume unaangalia? Ah, Evodia. Mpaka shepu.
Kwani wanaume
Wanaume tuna shepu kumbe.
mna shape we. Sasa unataka kuniambia sana tu mna shape.
Kumbe huwa mnatuchora eh?
Sasa mimi hizo size hizo kwa kweli napenda mno. Nisikufiche.
Kwa mwanaume akitokea wa hivyo kwa kweli wewe hoi.
Napenda sana. Ila sio kila mwanaume. Niliyempenda sasa. Sije wengi. Ambaye nimeshampenda ndio huyo huyo. Anaitwa Mohamed Musa.
Muhammad Musa. Na najua labda pengine sasa hivi inaweza kana tutazama pia kupitia YouTube channel hii. Inawezekana kama amesha subscribe. Mohamed, kama huja subscribe, hebu make sure una subscribe kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakuja kupitia Showtime Updates. Ehe, kwa mkakaa mkaelewana, baada ya kuonana naye mkakaa mkaelewana.
Akanieleza kwao ni Singida na mimi nikamueleza kwetu huko.
Alishawahi kufika nyumbani Bukoba?
Alishafika yeye.
Na wewe ulishafika Singida?
Nilishafika zamani.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwani wewe ni dini gani?
Mimi ni Roman kwetu.
Lakini huyu jamaa ni Muislamu.
Ni Muislamu, mwanamke hana dini.
Kwa hiyo Umeslimu. Ah, anaweza kwenda vyovyote.
Alafu dini ni mipangilio ya mimi na yeye. Naweza mimi nikabaki kwenye dini yake yangu na yeye akabaki kwenye dini yake. Tukafunga ndoa ya kiserikali.
Lakini huoni kwamba hiyo mara nyingi mimi nasikia sikia kwa sababu mimi sijaoa bado. Nasikia sikia kwamba hiyo wakati mwingine huwa inachanganya watoto. Yaani watoto sasa sometimes mnaweza kujikuta mtoto mmoja anakwenda kwa dini ya mama, mtoto mmoja anakwenda kwenye dini ya baba.
Inawezekana, maana dini ni dini. Hata kama wewe kwenu ni Wakristo au ni Waislamu, inaweza ikatokea mtoto mmoja wala hajataka hiyo dini akamia dini nyingine. Wewe waonaje?
Isiwe ya baba, isiwe ya mama.
Akamia kwenye dini yake, maana wanakuambia ukishafikisha miaka 18 ni wajibu wako kuchagua unapopataka.
Yeah, kabisa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Inawezekana.
Na nyumbani mama hakuona kama kuna ukakasi kidogo kwamba umemleta mwanaume wa Kiislamu pale nyumbani na nini? Kwa sababu unajua ukizaliwa katika familia ya Kikristo kumleta mwanaume ama kumleta mwanamke wa dini tofauti ni ngumu, kuna changamoto zake nyingi sana.
Walianza
Ama kuzaliwa kwenye familia ya Kiislamu afu kuleta mwanaume wa Kikristo ama wa dini nyingine tofauti, kuna changamoto kubwa sana. Kwako wewe kupitia hizo changamoto?
mimi nyumbani nilikuwa nimeshamuona mdogo wangu ambaye anaitwa Asimwe. Huyo dada aliolewa na Muislamu, huyo mdogo wangu ni mtoto wa baba mkubwa.
Okay. Sawa.
Wakahangaika we, wakaleta mahali wakasema tupokee. Mwisho wa siku lakini walikubali, wakapokea mahali.
Walipokea.
Sasa mimi nilivyokutana na huyu Wakristo nikiwaona, moyo wangu hauendi. Yaani kabisa nilikuwa siwa Sasa nikasema hapa hapana, mimi ngoja nione, nitaenda tu nipambane huko nyumbani.
Mapigo ya moyo ya dundi. Lakini mama alielewa na ndugu wengine walielewa.
Walielewa. Sasa wangefanyaje?
Na kwa kina Muhammad pia walikuelewa vizuri.
Wameshaelewa vizuri tu.
Hakukuwa na changamoto zozote.
Sijazipata.
Sawa. Ilikuwa mwaka gani rasmi mlipoanza kuishi pamoja?
Nimeanza kuishi naye 2017, 16.
2016.
16.
Watoto wangapi?
Watoto wawili.
Ah, umepiga double double. Eh? Hiyo inaitwa back to back. Unajua back to back, yani ile watoto wanazidiana matumbo tu.
Wewe wazidiani bwana.
Kwa wa kiume wangapi wa kike?
Yule mtoto wa kwanza si wa Mohamed.
Ndio. Ah, okay, sawa.
Ni kwenye mahusiano yale sasa ya kwanza.
Yaliyopita yale.
Huyu wa pili huyu sasa ndio wa Mohamed 2016.
Ah. Ndio Mohamed, ya sawa. Okay, sawa. Okay, basi nimeelewa.
Lakini watoto wake tayari hata fanyeje.
Watoto wake tayari. Na hakuna tofauti hata katika malezi, hakuna tofauti.
Na nashukuru sana, nawapenda watoto wangu.
Na hili umelisema hapa ni kwa sababu tu umeamua kulisema, lakini kwa mfano usingelisema mtu yoyote asingejua.
Hawezi kujua. Na nashukuru sana, nawapenda sana. Yaani wala waonyeshi.
Safi sana. Safi sana. Na ni wa kiume wote?
Hawezi jua. Wa kike wote.
Wa kike wote.
Wa kwanza ana miaka 10, Kapindo kana miaka 3.
Okay.
Mimi nazaa vizuri, si unaona?
Ah, wamepishana vizuri sana. Wamepishana vizuri sana. Safi sana.
Na kwenye kujifungua kwako kuna watu wengine wanajiuliza, hivi Evodia kweli ana watoto sawa, amejifungua kawaida au kajifungua kwa operation au kajifunguaje? Nataka nijue zile safari zako za ujauzito. Ujauzito yani ujauzito zako zote mbili, ule wa kwanza na huu wa pili, kulikuwa kuna changamoto gani? Hakukuwa kuna kitu cha special sana, au kulikuwa kuna changamoto zozote labda, au ni changamoto tu za kawaida za mwanamke wa kawaida ambaye ni mjamzito?
Yaani changamoto tu za kawaida ambaye ni mjamzito. Mimi katika ujauzito kwenye mimba zangu zote sijawahi kupata nani changamoto. Yaani kwamba nina mimba sijui naogopa nini. Yaani mimi nikiwa na mimba ndo waga naongeza sasa ile roho ngumu.
Mm. Okay.
Yaani mimi siogopa kitu chochote.
Okay.
Na mimba yangu mimi, mimba zangu zote naweza nikatoka hapa tunavyoongea.
Mm.
Nina mimba hapa.
Mm.
Ukasikia sana nimejifungua. Kajiuliza, kajifungua?
Wewe
Niliyekuwa naye leo? Wakakwambia yes.
kwa uchungu wako ni uchungu wa muda mchache sana.
Sio muda mchache. Sio muda mchache kwa sababu gani? Nakwambia kwa sababu gani naweza nikawa hapa ukasikia mimi nimeshajifungua saa 8.
Mm.
Kwa sababu moja, sio kusema kwamba uchungu ni wa muda mchache.
Mm. Mm.
Mimi siogopi. Unajua wanawake sisi tunazidiana. Kuna anayebeba mimba ikifikisha miezi 7, 8, nimechoka.
Mm. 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 Eh, kudekadeka sana.
Atoke ndani hata kila kitu afanyiwe. Kudeka deka sana. Sasa mimi sinaga hizo.
Mm.
Sinaga kabisa.
Wewe ni mwanamke wa shoka.
Yaani mimi milima tutapanda. Tutateremka. Tutapanda tutateremka. Na utajiuliza huyu fulani nilikuwa naye jana, unaniambia leo kajifungua kivipi?
Mm.
Ina maana alikuwa na ujauzito wa kujifungua. Mbona alikuwa yani na nguvu zake?
Mm.
Ndio hivyo sasa. Alafu mimi na kwenye kujifungua kwangu siogopa uchungu hata siku moja.
Okay.
Siogopa uchungu. Kwanza waga na uoma sema Mwenyezi Mungu naomba uchungu.
Mm.
Nijifungue tu. Mimi uchungu unaweza kaniuma siku 2 au siku 1.
Okay.
Ndio nikajifungua. Na najifungua kwa operation.
Ah, cooperation eh?
Kwa operation.
Sawa, sawa. Na cooperation inasema ni mwisho watoto wawili watatu.
Sasa hivi ni watano.
Kwa hiyo unaweza kupiga kumbe wengine watatu.
Sasa hivi ni watano. Ukatae usikatae ni watano. Wanakuambia hivi madokta, mwanamke yoyote au operation au nini, operation angalau watoe watoto watano, kwa sababu mayai ukifunga mapema kile kizazi mayai yanauma sana.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana wanasema kwamba ndio maana sasa hivi wanakata operation ndogo ya chini.
At least watoto watano sasa hivi. Yeah, so zile za zamani eh.
Ile ya juu zile za zamani ndio zilikuwa zinaumiza. Lakini sasa hivi mimi hata hapa nilipo nina operation.
Mm, sawa. Mm.
Sikufichi mimi operation waga iniumi. Sijui mawingu sinaga mimi.
Mm.
Sijuagi. Operation zangu waga ni nzuri mno.
Na mipango yenu ni kuwa na watoto wangapi?
Hawa watano.
Kwa unataka kupiga watoto wengine watatu?
Haya kabisa. Namuomba Mwenyezi Mungu sana. Kwanza nimezaa mdogo. Nimezaa na miaka 20.
Au ulizaa mtoto wa kwanza ukiwa na miaka 20? Okay, okay.
Huyu wa pili ndo nimekuja kumzaa na miaka sijui 20 na ngapi? 29.
Yeah. Yeah, kama 29, miaka 9 baadaye ndio kuja kuzaa mtoto mwingine.
Nakuja kuzaa mtoto mwingine.
Okay. I say safi sana.
Ila huyu wa pili nitamaliza miaka 5 tu. 9 mingi. Wanakuwa wameshasahau.
9 mingi sana. 9 mingi sana. Na watoto wako ni watoto wa aina gani? Ni watundu kama mama yao, ni wapole kama baba yao, na wanakuchukuliaje wewe? Wanakuheshimu kabisa kama mama na kila kitu fresh?
Yaani mimi wanangu kwa kweli nisiseme kwamba ni wapole, ni watundu. Tena watundu sana tu. Iwe shuleni, iwe huku nyumbani utaletewa kesi. Fulani kanipiga. Yaani mimi wangenikuta mimi ndo mama lele mama, ningekuwa na kesi sana.
Mm. Kwa hiyo wakirudi nyumbani pia na wenyewe unawatandika vizuri pia.
Lakini nimewatuliza. Nimewatuliza. Kwanza wakishasikia sauti mama katoka kazini, Mungu wangu, kila mtu ananyoya kimya.
Kimya.
Wanajua hapa kinachotokea ni moto. Mimi waga sina lele mama kwa watoto.
Mm.
Kuna mwanangu mkubwa huyu, Irene ashawahi kuniambia hii, alimuona mtoto wa jirani.
Mm.
Huyo mtoto wa jirani alikuwa na deko, alikuja mpaka nyumbani. Kwa anamdekeza.
Mm.
Yule mtoto alikuwa anampanda mama yake nini, ajua kama kuna watu, sitaki.
Mm. Mm.
Sasa alivyotoka tu kama siku 3.
Mm.
Kwanza nilimshangaa sana mwanangu huyu.
Mm.
Akaniambia hii mama, nashukuru kwa kutonilea na deko.
Mm.
Kumbe ni vibaya.
Eh?
Ndio alivyoniambia yule mwanangu. Sawa alimuona yule.
Kumbe anaelewa yeye, alimuona mwenzake namna ambavyo anampanda mama yake kichwani.
Kumbe anaelewa. Ananiambia jamani, nani anampanda mama yake hivi? Anaambiwa sikii. Sasa alijua kwamba ni tabia mbaya au ni malezi mabaya.
Mm.
Umejua hapo?
Yeah.
Ndio maana watoto wangu napenda kuwalea yani kwa mambo, yani kwa maadili.
Kwenye dini, maadili ya nyumbani nayapenda sana.
Sawa sawa. Na kwenye dini wanakwenda wapi? Wanakwenda kanisani, wanakwenda msikitini?
Nakwenda kanisani.
Wanakwenda kanisani.
Wanakwenda kanisani.
Na mzee hana tatizo na hilo.
Hata kwanza mzee mimi na yani siku zijazo nahisi tutafunga ndoa ya Kristo.
Ya okay.
Maana yeye mwenyewe anakuambia batiza watoto.
Ah, kumbe naye ameanza naye umeanza kumvutavuta huko.
Anakuambia batiza tu.
Okay.
Anakuambia zote ni dini.
Maisha yako ya mtaani, nataka niyafahamu pia na watazamaji wanataka kuyafahamu maisha yako ya mtaani ukiwa maarufu, ukiwa unaonekana kwenye TV, si ndio? Unaishi katika jamii ya kawaida kabisa, kuna majirani wako pembeni, kuna vikao vya nzengo inabidi uende uhudhurie, uende kwenye vilio vya mtaani pale, utoe michango ya nzengo na kila kitu. Maisha yako ya mtaani yakoje? Watu wanakuogopa mtaani, watu wanakupenda, wanasema Evodia ni
Kwa kweli maisha yangu ya mtaani, hata na wenyewe kama wanaangalia majirani zangu, nisifiche, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukinikuta mtaani, unaweza ukasema sio yule Evodia anayemjua. Yaani mimi nikiwa mtaani superstar natoa.
kabisa.
Natoa kabisa, naishi kama mwananzengo.
Unafanya kila kitu cha kawaida.
Kila kitu na nacheka na kila mmoja. Huwa unanipenda au sio unanipenda utajua we mwenyewe. Mimi natoa tu meno yangu juu. Yaani mtaani nachakalika sana. Sibaguagi mtu. Kwamba mimi superstar haka, nina mchicha nitaupikia hapa hapo nje. Nina samaki nitampikia hapa hapo nje.
Kuna dagaa utauungia hapo hapo nje.
Hapo hapo nje mimi waga sifichi. Waga sifichi kitu chochote. Nimenunua hiki hapo hapo, nataka kumgawia fulani fulani. Njoo, chukua kitunguu. Nimenunua 10, na mpopo 3, nabakiza 7. Yaani nayapenda sana maisha mimi ya kuishi na watu vizuri. Maana nilikuwa namuona mama nyumbani.
Mtaani.
Kwa naishi na watu vizuri sana.
Masuperstar wengi wanapenda kuishi katika maisha ya kizungu sana, ya kujifungia kwenye mageti makubwa, kutoshirikiana na jamii.
Sana. Lakini sasa kumbuka wanasahau.
Wewe unaonaje kwa baadhi ya masuperstar wenzako ambao wana
Yaani kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya hayo mambo wanajisahau sana. Hii dunia ni mzunguko, na ni dunia ni kubwa. Na dunia usiangalie hapa tu, angalia unakoenda. Huo superstar juu. Kwanza rudi nyuma upige picha. Mimi superstar leo, kama mimi hapa kwamba ni Evodia, najulikana Afrika Mashariki. Lakini je, kule nyuma ilikuwaje? Na aliyenipa, aliyenitoa kule nyuma nilipokuwaga, si Mungu? Akiamua kunitoa huko kwenye spa akaniendesha kule, si yeye mwenyewe?
Inawezekana.
Sinawezekana.
Ni deka moja tu.
Mungu anaongwa.
Haungwi.
Unaweza kumpa rushwa?
Hapana, huwezi.
Sasa kwa hiyo unatakiwa uishi maisha ambayo ni ya kawaida, ambayo unaendana na jamii yako. Lakini ukisema oh, mimi ni superstar, nijifungie kwenye mageti, ipo siku Mungu si Asumani atakuonyesha tu. Wewe unajifanya superstar, ngoja nikuonyeshe. Atakupiga fimbo moja utaisahau. Na wanakuangalia. Ogopa, ogopa nani nzengo. Nzengo iogope sana, uiheshimu. Yeye inakuwa kulikuwa mama mmoja alikuwa anywi uji kwenye kilio, kwenye nzengo.
Alikuwa hanywi uji kabisa.
Alikuwa ni tajiri yule mama. Anajifanya tajiri. Alikuwa ni tajiri kweli. Na gari yake akuja anapaki tu. Msiba ukija, ukifika msiba yake anaenda nzengo, anywe uji, ananyanyuka anaondoka. Ikamfikia zamu yake. Walimpikia vizuri nzengo nini, wakapika kila kitu.
Afu akaacha.
Muda wa kula kwa yeye.
Anywe peke yake.
Alilia machozi. Ale peke yake. Si waga ale kwa watu.
Aise.
Sasa niambie kama ni mimi najificha kwenye nani? Nafanyaje hapo?
Ni ngumu sana.
Haya maisha.
Mbali na uigizaji, kitu gani kingine ambacho unafanya katika labda kuongeza kipato?
Yaani
Unafanya ujasiriamali na unafanya biashara gani kama ni biashara?
mimi nisikufiche nafanya ujasiriamali. Yaani na mazagazaga, nisiseme zagazaga, mazagazaga ya ujasiriamali.
Nini na nini na nini? Nini na nini na nini?
Maji, nyanya, dagaa, yaani mazagazaga unayoyajua vyote.
Unauza vyote hivyo. Una genge pale mtaani.
Sibagui na genge pale mtaani, sibagui.
Safi sana, safi sana.
Na namshukuru Mungu napata.
Unapata sana. Na umaarufu wa jina lako pia watu wanakwenda.
Sasa na hiyo genge sasa nikupe changamoto iliyonikuta. Kipindi naianzisha. Unajua kuna watu wa kuvunja moyo na kukupa moyo.
Yeah.
Lazima watokee. Kuna mtu mmoja alikuja niambia, wewe ulivyo superstar kabisa. Unauza genge. Subiaje? Nilichomjibu nilimwambia hivi, hizo nazo niambie superstar. Zile za superstar ni noti.
Ni hela.
Ni nyekundu. Sasa mimi hapa natafuta change ambazo ni za kunisaidia maisha yangu mengine. Zile za noti zinafanya mambo makubwa ambayo wewe siwezi nikakuonyesha.
Makubwa. Yeah.
Ndio nilivyomjibu hivyo, nikamkata akuongea tena.
Safi sana.
Lakini kuna watu wengine wananipongeza sana, mpaka sasa wananipongeza.
Safi sana. Safi sana.
Nilikuwa kwenye gari siku moja, mimi niko huko, kuna dada moja na baba moja walikuwa wamekaa nyuma.
Mm. Mm.
Na wasikia wanaongea kwa Kihaya.
Mm. Ah, hajui kwamba kumbe na wewe ni Mhaya.
Sijui sasa.
Mm.
Wanaongea kwa haka kadada kanajitahidi sana. Yaani nimekapenda. Alianza ni mdada.
Mm.
Kanaenda Buhongwa bwana.
Mm.
Siku hizi kana biashara. Kanajituma, lakini mwingine hawezi akiwa kwenye TV.
Mm.
Lakini huyu dada nampenda sana. Na Mungu ampe maisha marefu. Sasa niambie hapa.
Safi sana. Mm.
Sasa nipa moyo.
Sana.
Na sikuwajibu, mimi nikakaa kimya nimekaa.
Mm. Ukakaa kimya. Mm.
Tunaenda kwenye gari.
Unaendea mzigo Buhongwa pale.
Naendea mzigo Buhongwa.
Sanaa imekupa nini? Yaani leo unaweza ukakaa kwenye TV ama unaweza ukakaa kwenye kipindi kama hiki cha YouTube ukasema sanaa imekufaidisha nini? Kuna kitu gani ambacho unacho leo kinaonekana hichi hapa ambacho kimesababishwa na sanaa yako?
Kwa kweli sanaa imenipa vitu vizuri. Kule nyumbani nimemjengea mama,
Safi, safi sana.
nimemwekea hii nani huu umeme huu sora kubwa tu.
Sola. Safi, safi sana. Kwa pale nyumbani sasa hivi panawaka. Ukifika pale nyumbani sasa hivi wanaangalia Futuhi kila Alhamis.
Nakwambia mama, nakwambia utaniletea wewe, utajua nina hela kumbe sina. Kwa kweli nashukuru sana kwa hiyo kwanza.
Safi sana. Mama anafurahi kweli kweli.
Mama nafurahi. Mimi mwenyewe niko kwenye nani, Mungu akipenda mwaka ujao sasa naweza nikajenga.
Safi. Safi sana. Tuje kwenye burudani, kwenye muziki, kwenye burudani zingine, mpira na nini. Baada ya shughuli zako zote za kila siku, baada ya Futuhi, baada ya umeshafanya mambo yako ya ujasiriamali na kila kitu, muda wako ambao umepumzika, unapenda kufanya nini? Unapenda kitu gani ambacho kinakuburudisha, kinakufanya uone kwamba siku yangu kweli leo inaenda vizuri?
Kwa kweli nisikufiche, mimi nampenda Saida Karoli sana. Sana. Yaani sana, kwanza nyimbo zake zikiwa zinalia.
Kweli?
Yaani hata kama na mawazo yanaishi hapa hapo.
Eh?
Niongee kutoka kwenye moyo wangu.
Kwa nini Saida Karoli? Au kwa sababu ni wa nyumbani?
Sio kwa sababu anayoyaongea maneno yananiingia na yaelewa zaidi.
Unaelewa
Na taarabu. Na taarabu.
taarabu? Eh?
Napenda mno. Vidole juu wewe, napenda sana.
Eh.
Yaani vitu viwili
Kwa hiyo katika muda wako wa mapumziko ya burudani unapenda kumsikiliza Saida Karoli sana, lakini pia na kusikiliza taarabu.
Sana. Na kwa sasa hivi season. Na season.
Lakini na hizi series hizi unapenda kuangalia za Kikorea Korea hizi za Filipino, unazitazama sana hizo.
Ile sana. Filipino. Sasa Filipino. Filipino wananikosha. Sana, sana. Wakina Mara.
Lakini kwenye taarabu inasemekana ni mziki wa umbea umbea sana. Mtaani labda pengine ukiwa unapiga taarabu nyumbani kwako, jirani anaweza kudhani pengine unamsema.
Hapana.
Hilo ukutani nalo.
Mziki wa taarabu waga sio wa kuimbea. Na mtu anayesema ni wa kuimbea anadanganya. Mziki wa taarabu ni mziki kama mwingine. Siwezi nikamsema mtu kwa kutumia mziki. Maana mimi mziki sijauimba mimi.
Ameimba mtu mwingine.
Ameimba mtu mwingine.
Hiyo point ya msingi. Hiyo point hiyo.
Ningekuwa nimeimba mimi sawa. Ameimba mtu mwingine. Na huo mziki ni mziki kama mingine unayosikiliza. Na tena mimi sikufiche, nampenda sana Boni Mwaitege.
Kwenye gospel sasa.
Kwenye gospel. Na hizi nyimbo za kwetu hizi za
Kuna wakati fulani ulishawahi kuniambia kwenye Bongo Flava, ulishaniambia unampenda nani? Ulishaniambia unampenda.
kwenye Bongo Flava.
Ulishaniambia kuna mtu ulishaniambia unampenda.
Nisikufiche nampenda sana nani?
Uliniambia unampenda nani? Huyu msanii kutoka Musoma huyu.
Best Nasso sana sana sana.
Best Nasso.
Best Nasso sana. Na Alikiba.
Ulishaniambia hiyo. Na Alikiba eh?
Na Alikiba. Sasa hivi nampenda na nani? Mbosso.
Ah, Mbosso.
Mbosso. Mbosso ananiingia.
Mbosso si kuna upwani pwani ndani yake, kama taarab kidogo kwa mbali na nini.
Na Mbosso ananiingia. Na Diamond sasa hivi. Wakati Diamond alikuwa ni kocha, lakini sasa hivi sasa hivi amenipatia.
Anakokosha sana. Mastaa wengi wako sana kwenye mitandao ya jamii. Wewe sijakuona, sijajua tatizo ni nini na utatuambia hapa sasa hivi. Instagram, sijui Facebook, sijui na mitandao mingine, unawakuta kule wanachati, wanaongea umbea, wanafanya nini na shughuli zao na kazi zao nyingi wakati mwingine wanaziweka kule kwa ajili ya kuzipromote na vitu kama hivyo. Sijakuona sana kwenye mitandao.
Ni kweli ninachokiongea. Sijui sio wewe tu, nimeshaulizwa na watu wengi sana. Nisikufiche mimi ni mvivu wa kushika hii simu. Yaani kishaingia hata dakika 10, dakika 5 nyingi.
Wewe kupiga, kupokea, kutuma message, kujibu.
Basi, yani hata nani zinaweza zikafia humu. Nani NMB.
Ah.
Bado waga linafia humu.
Eh. Okay.
Yaani mimi mvivu sana. Sana. Sijajua ni kwa nini. Sasa hivi nataka nijitahidi kwanza.
Ingia kwenye mitandao kule kunasaidia sana.
Nianze kuingia kwenye mtandao sana tu, sana.
Kwa sababu kule kwenye mitandao kuna mashirika anaweza kukutumia kutangaza bidhaa zao. Nadhani unamwona Brother K anapata anapata sana hayo madili. Wewe haujawahi kupata hayo madili hata siku moja ya mashirika kutumia kwenye kutangaza bidhaa zao, mbali na hizi promotions za mabarabarani?
Sijawahi. Sijawahi kufanya tangazo lolote la.
Hizo zina pesa nyingi hizo, lakini
Najua. Ila huu ndio muda.
na haujawahi kunanili, haujawahi hakuna kampuni ambayo ishawahi kuja kukuapproach kutaka labda pengine labda wakawa na hela ambayo hawajafikia hela fulani yenye kiwango ambacho unakitaka wewe?
Ila ninachokijua ndio huu muda mwafaka.
Ya, huu ndo wakati wenyewe.
Ndio nakoelekea. Ndio nakoelekea.
I say.
Usikate tamaa.
Safi. Basi Evodia, mimi nakushukuru sana kwa kuja leo kwenye Face to Face.
Asante na mimi nashukuru.
Big up sana kwako. Umetisha. Tumepiga story nyingi, naamini shabiki yako, si ndio, amekufahamu vizuri.
Na nawapenda sana washabiki wangu.
Yes, najua wamekufahamu vizuri kwa sababu walikuwa wanakuona tu kwenye Futuhi, kuna vitu vingi walikuwa wavifahamu kutoka kwako, lakini najua leo wamevifahamu. Nashukuru sana kwa kutokezea leo kwenye Face to Face. Mtazamaji, big up sana kwako pia kwa kutazama Face to Face part 1 episode ya 6, episode ya 7 part 1 pamoja na part 2, na tunaifunga Face to Face mimi na Evodia sasa hivi. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu Showtime Updates kwa herufi kubwa zote SHOWTIME, unaacha nafasi unaandika updates ya UPDATES. Lakini pia ingia kwenye bio yangu ya Instagram account yangu Bizzo Showtime kama neno moja BIZZO SHOWTIME, nenda kwenye bio utakutana na link iko pale, itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel hii. Usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi, usisahau kucomment, kushare pamoja na kulike. Sawa, tukutane tena katika episode ya 8 ya Face to Face. Tutakuwa na nani hatujui, si ndio? Lakini yote kwa yote ni hapa hapa kwenye Showtime Updates. Big up sana kwako.
Bye.